Ni moja. Nataka kuambia memba mwenye alikuwa kwa floor hapa kutoka Western. Wachana na maneno ya Wajaruo bwana.
Angalia huku.
Wajaruo saa hii wako bargaining.
Ehe.
Huwezi niambia tumetoka pale Western ukuje mpaka Jaruo kukuja kuombanisha Gladys Wanga na James Orengo. Si eti hao watu ni maadui. Hao watu wako kitu moja bwana. Wajaruo saa hii wanataka kutengeneza nyumba yao. Hawana kiongozi. Kwa hivyo wako bargaining.
Wako sawa.
Sitaki ukuja hapa kusema maneno ya Orengo eti Orengo ameiba. Kazi ya MCA ni gani? Watu pale Kisii wakati msaidizi wa gavana alileta shida alipatikana na nini? Wa MCA walimpigia kura wakamweka nje. Kwa hivyo huwezi kuja hapa mbele uniambie eti Orengo ameiba pesa. Ameiba pesa, hiyo ni propaganda bwana, waachana maneno ya Orengo. Sasa hii ingekuwa ameng'olewa pale.
Ni ukweli.
Orengo amesaidia hii nchi, tumheshimu. Mimi ni Mkisii lakini namheshimu. Ametusaidia for long time. Hii katiba yenye tuko nayo sasa hii ni Orengo. Orengo amesaidia mpaka Raila. Mpaka 2013 wakati Maraga alitupigia kesi nje. Kwa hivyo tunafaa tuheshimu Orengo. Na Wajaruo saa hii msione kama Wajaruo wamekosana. Hii vita ni ya Wajaruo, sio kabila ingine. Wajaruo wanataka watengeneze nyumba yao. Eh? Sasa tukiingilia sisi ndio tunaonekana wabaya. Hapo nimetoka. Nikienda hii maneno ya Sifuna, eti Sifuna ametusi president. Bwana, hii ni Kanairo. Najua, wacha niwaambie. Sifuna, tafadhali ndugu yangu, chunga tu. Unajua saa hii utawekelewa eti umefanya hivi na hivi na hivi juu nyota yako saa hii wanataka kuchukua nyota yako. Mimi niliambia watu hapa mzuri. Sifuna ako juu na Matiang'i wakiwa na Kalonzo. Sisi tunaona mahali penye tunaenda. Sisi waje tupange nyumba yetu mzuri. Sifuna wakiwa na Matiang'i, wakisema ni Sifuna tuko pamoja. Wakisema ni Kalonzo tuko pamoja. Wakisema ni Matiang'i tuko hapo.
Tuko pamoja.
Hapo nimetoka. Nataka kuongea maneno ya gavana ya Nairobi Sakaja. Nilikuambia wewe liwe liwaro, wakatae wasikatae, tuko na wewe kwa sababu ya reason.
Hapo ni ukweli.
Mimi ni mtu wa one term, but nimejaribu kuangalia maneno ya Nairobi kwa kusema ukweli, nimejaribu kuangalia mbele, hakuna Mkisii.
Ako sawa.
Nimejaribu kuangalia mbele, tuko na Mjaruo mmoja hapo mwenye anapenda vita. Sasa afadhali Sakaja, kwa sababu hata mahali penye tuko niko na freedom. Hata maaskari wakipita hapo niko na freedom. Hatuna ile strategy tunakimbia ama nini, tuko na freedom. Freedom kupitia nani? Sakaja.
Sakaja.
Kwa hivyo wewe Sakaja ni two term.
Kabisa.
Sakaja wewe sasa nilikuambia juzi. Tafuta Wajaruo wapange. Tafuta Wakisii wapange. Tafuta na hawa watoto wenu hawa Waluhya wapange. Tuongoje. Unaona sasa Babu Owino anataka kuharibu kura ya Nairobi. Wajaruo waende pande ile nyingine, Waluhya waende pande ile nyingine. Sisi Wakisii tumepaki. Sasa ndio nilikuwa nakuambia sisi kama Wakisii tutakuunga. Nimemaliza hapo. Nikiingia Kayole Central, Patrick Orioki MC Jubilee. Yeye ndio tumeangalia mbele na nyuma, tumeona Patrick Orioki Mkisii mayatima mwenye amepaki Kayole Central ni yeye peke yake, mbarikiwe.